Karibu sana mdau wa soka, na leo na kukaribisha tena katika siku ya kwanza ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza rasmi, ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022. Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara tayari imerejea rasmi, na leo kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa ikichezeka katika viwanja viwili tofauti, na ikiwa ni michezo ya kwanza ya ufunguzi wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Ihefu wakiwakaribisha Ruvu Shooting, na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Namungo Football Club wakiwakaribisha Mtibwa Sugar. Mchezo wa kwanza wa Ihefu dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo huo umemalizika kwa Ruvu Shooting kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu, na wao walikuwa wako ugenini. Na mchezo wa pili ni wa Namungo Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo huo umemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Sasa kama ilivyo kawaida, hata msimu uliomalizika wa 2021 2022, mimi nilikuwa nakuletea matokeo ya kila mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulikuwa ukichezeka katika viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Na kama ilivyokuwa kawaida, baada ya matokeo hayo kukuletea, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa unafuata. Basi hata msimu huu wa 2022 2023 ambao tumeuanza hivi sasa, mwendo utakuwa ni ule ule wa kukuletea matokeo pia na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kadri ya michezo ambavyo itakavyokuwa inachezwa. Leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Timu 16 nazo zimeshiriki katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Ruvu Shooting, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya pili inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Nafasi ya tatu inashikwa na Namungo Football Club, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Nafasi ya nne ni Azam Football Club, wao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 15 ni Coastal Union, na wao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya sita ni Dodoma Jiji, nao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya saba ni Geita Gold, pia nao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 8 ni Kagera Sugar, hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 9 ni KMC, na wao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 10 ni Mbeya City, wao pia hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 11 ni Polisi Tanzania, na wao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 12 ni Simba Sports Club, wao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 13 ni Singida Big Star, na wao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons, na wao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 15 ni Young Africans, wao hawajacheza mchezo wowote. Nafasi ya 16 ni Ihefu, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Kwa hiyo siku hii ya leo kuna timu 4 tu ambazo zilikuwa zikicheza michezo hii ya ufunguzi wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Siku ya kesho ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022, kuna michezo mitatu ambayo tunatarajia kuiona siku ya kesho. Mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Singida Big Star ambao watakuwa wanawakaribisha Tanzania Prisons. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 8 kamili za mchana. Na mchezo wa pili utakuwa ni wa Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Polisi Tanzania watakuwa wanawakaribisha Young Africans na mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Mchezo wa tatu utakuwa ni wa Dodoma Jiji wakiwakaribisha Mbeya City. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Kwa hiyo hiyo ndio michezo mitatu ambayo siku ya kesho tunatarajia kuiona, na kama ilivyo kawaida michezo hiyo itakapochezeka na matokeo yake yatakapotoka, mimi nitakuletea kama ilivyo kawaida kupitia YouTube channel yetu. Wewe endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.